Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee. Bibi yetu ambaye ni mke mtarajiwa leo ametukaribisha nyumbani kwake, na unayoiona hapa mbele ni familia yake. Hapa kuna mtoto wake wa kike, kuna mtoto wake wa kiume. By the way, pembeni pia anaonekana mume wake mtarajiwa. Hii ni familia, lakini kuna watoto wengine ambao hawajaonekana hapa, lakini wapo na tutaweza kuongea naye. Tutaweza kuongea nao. Yes, bibi. Nataka nianze na bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba za leo.
Safi, kwema.
Kwema.
Safi. Bibi, nataka unitambulishe huyu mbele yangu ni nani?
Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza.
Okay. Sawa. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 32.
2. Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, kumbe huyu ndiye mtoto wa kwanza wa bibi. Imekuwa ni bahati kukutana naye, tutakwenda kupiga naye stori mbili tatu, lakini pia atatuambia nini maoni yake kuhusiana na penzi la mama yake mzazi pamoja na kijana wa miaka 27 ambaye siku za hivi karibuni atarasmishwa kuwa baba. Dada, kwema?
Kwema, habari za saizi?
Safi, uko vizuri?
Yeah.
Hongera kwa kupendeza.
Ni uwepo wa Mungu. Yeah.
Sawa. Bibi amekutambulisha, ningependa ujitambulishe wewe ili Watanzania waweze kukufahamu vizuri.
Kwa majina naitwa Tunda Mfalme. Majina yetu ya mtaani APPLE, yani Apple. Yeah.
Umelitoa wapi jina hili?
Nicknames unachagua mwenyewe jamani. Yeah.
Sawa. Sitaki tufike mbali, nataka kujua ilikuweje kwa mara ya kwanza ukasikia kwamba mama yako yupo kwenye mahusiano na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 27?
Mara ya kwanza nilishtuka kidogo, lakini sikushtuka sana kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi kijana mwenyewe huwa namuona kwenye maduka yetu, ya anakuja kununua bidhaa na nini. Kwa hiyo angekuwa ni mtu mwingine ambaye simjui ningepata msisimko, lakini kijana mwenyewe kwa sababu namjua sikuona tatizo sana. Yeah.
Mara ya kwanza kusikia kwamba mama yako yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana mdogo.
Nilijisikia furaha kwa sababu mama yangu amempoteza babangu, sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hana furaha. Kwa hiyo niliposikia kwamba amepata furaha yake nikaona ni sawa tu. Yeah, kwa sababu sisi tunaweza kuwa naye tukampikia chakula tukafanya nini, lakini kuna vitu ambavyo hatuwezi kufiti. Lazima awe na mtu. Yeah.
Sawa. Na mara ya kwanza wewe kukutana na huyo baba ilikuweje? Ambaye ni baba mpya.
Baada ya kuja ndo nikakuta hiyo situation inaendelea hapo nyumbani. Niliongea naye na alinielewa, alinielekeza, nikaelewa. Yeah, nikaelewa tu.
Sawa. Wewe una miaka 32. Mume mpya wa mama yako ana miaka 27. Mmepishana karibia miaka 5. Kwako unaitafsiri vipi?
Kiuhalisia miaka 5 unajua mnaweza mkacheza wote. Unalijua hilo? Yeah. Mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano mnacheza wote, sawa? Ni kijana ambaye naweza kuwa mimi nimecheza naye, sawa? Lakini haijalishi nimecheza naye sikucheza naye. Mimi nachukulia kwamba mtoto mdogo ni yule mwenye miaka 18 kushuka chini, 16, 17, 15, hapo kwa kweli ningedoubt zaidi. Lakini 21 mpaka 27 ni mtu mzima. Kuna kitu kagundua kwa mama yetu kapenda. Kwa hiyo sikuona kama ni tusi, mimi nimeona sawa.
Kwa hiyo unabariki mahusiano ya mama yako mwenye umri wa miaka 60 pamoja na kijana wa miaka 27.
Yani from bottom of my heart nabariki kwa kweli. Nabariki kabisa.
Kipi kinakupa msukumo?
Msukumo ambao mimi nimeupata ni kwamba nimeishi nchi za wenzetu, sawa? Wale wanandoa mpaka za mikataba wanaweza wakaoana miezi 3 na maisha yakawa yameishia hapo, miezi 6 mtu apate furaha yake tu na maisha yakaishia hapo. Sasa itakuwaje hawa wanaoana ndoa ile ya kidini kabisa, ni kwamba ni Mungu awatenganishe labda. Yeah.
Sawa. Ni kitu gani ambacho ulimwambia mama yako kwa mara ya kwanza baada ya wewe kupata taarifa za kwamba yupo kwenye mahusiano na kijana mdogo?
Kuna maswali nilimwambia machache, mengine siwezi kuyasema kwa sababu ni ya kifamilia, kwamba una uhakika anakupenda kwa dhati? Una uhakika hajafata fedha zetu? Una uhakika atadumu na wewe? Alinijibu na mimi nikawa ni mwanga namba moja kumpa vishawishi vya kumpima imani yake huyu baba mpya. Lakini kwa kweli naweza kusema ni mlingoti chuma, bendera chuma. Yaani anajielewa, baba yangu anajielewa.
Sawa. Na ulivyompima hujagundua labda kwamba pengine amefuata mali kama ulivyokuwa ukihisi?
Mama anasema kwamba yuko naye muda mrefu kwenye biashara, toka wameanza kufahamiana amemshirikisha kwenye biashara zake, na kama angekuwa na chembe chembe za utapeli angejua mama sio mtoto mdogo. Alafu pia mimi na kaka yangu ambaye anafuatilia sana mali, yuko vizuri kwenye pesa. Kwa hiyo tungegundua kuna chembe ya utapeli au ubabaifu aina yoyote, haraka sana tungemkimbiza. Lakini kwa sababu tumemwona yuko sahihi, yani alichokifata ni hicho alichokifata. Yeah.
Sawa. Kuna comment zinasema kwamba umri wa mama yako umekwenda sana, ni bibi ambapo pengine kwa muda huu uliobaki wa kuishi duniani pengine angeutumia kupumzisha mwili wake, lakini pia kufanya tu ibada. Wanadai umri wake umekuwa ni mkubwa, hawezi hata kuhandle zile situation za mapenzi.
Sasa angekuwa hawezi kuhandle situation za mapenzi, huyu kijana yeye angegandia nini? Anaweza na anamudu. Naamini anaweza, anamudu, na alikuwa anasumbuliwa hata na miguu miguu, lakini toka amekuwa na babangu huyu sioni mama akiumwaumwa, sioni. Sioni kabisa. Kwa hiyo naamini anaweza.
Haujawahi kujisikia aibu?
Yaani sijawahi kujisikia aibu kabisa, najisikia proud tu kwa kweli. Sijawahi kujisikia aibu.
Jamaa zako na marafiki zako wao wanasemeje?
Baadhi walidauti, lakini nimwaelekeza wameelewa. Manake kundi langu mimi most of them ni wasomi. Kwa hiyo ni waelewa, wameelewa, hawana shida. Yeah.
Wao wanaishi wapi?
Kwa sasa nimekuja hapa, niko Tanzania, lakini mimi naishi Amsterdam.
Amsterdam.
Yeah.
Iko wapi?
Hey, haupajui Amsterdam? Uwanja wa dunia hujui hata kwenye ukigugo hivi. Amsterdam iko Netherlands.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mama alipelekwa na kijana kwenda kuangalia vazi la shera la harusi. Pengine kwa mara ya kwanza kuona sasa mama yupo ndani ya vazi la harusi, kwako uliipokeeje na nini kilikujia kwenye kichwa chako?
Kwanza nimefurahi, lakini mimi nilitaka shela nilete mimi. Yeah, nitaka nilete mimi kutoka nje, na niliposikia baba amejitolea kufanya kununua hiyo, nikaona ni beta, sio mbaya. Yeah, sio mbaya kwa sababu najua mtu amempa mchumba wake kitu chake alichokipenda, sio mbaya, lakini sisi tungefanya kila kitu kwa baba yetu. Yeah.
Baadhi ya watu wanadai shela sio la thamani kulingana na hadhi ya bi mkubwa.
Tutaliangalia zaidi kama halitakuwa halina quality, halina thamani. Nina wadogo zangu wako vizuri kwenye chaguzi za nguo. Tutakaa, tutadiscuss kama wanafamilia, then tutaamua atumie la baba aidha atumie la watoto.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo baba asubuhi ukiamka huwa unamwambia mzee shikamoo au inakuweje? Mnasalimiana vipi na mshua dingi mdogo?
Unajua mimi nimekaa sana nje, shikamoo naikuta kwetu Tanzania, sawa? Kwa hiyo yani ile habari za asubuhi, morning, morning, how are you? Hivyo. Kwa hiyo habari za asubuhi nitampa, na then akitaka shikamoo babangu nitampa. Yani ni haki yake. Yeah.
Sawa. Kuna watu wanaona mama amepotea. Unaweza ukawaambia nini?
Mama hajapotea.
Kwa sababu hata wenzetu upande wa pili au wenye dini yao ya Kiislamu wa mtume wao alioa akiwa mdogo na mke wake alikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hivi vitu vimeanza toka kwa manabii na mitume. So hata nje pia, yani mtu mzima kuoa kijana sio tusi, sio tusi. Sio mbaya. Mimi nimeona imekaa vizuri.
Kwa hiyo unaona hajapotea.
Yani hajapotea mama yangu kwa sababu ametulea kwenye maadili mazuri kama unavyotuona, na tunampa support mama apate raha, kwa sababu kama Mungu asingependa kumchukua baba, sidhani kama haya yote yangetokea. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi yake kumchukua baba ili mama aje apate baba kijana. Yeah.
Na baba kijana mmempokea kama familia.
Kwa kweli, kwa kweli, for my pleasure. Yeah.
Sawa. Pengine wewe umempokea baba kijana kwa mikono miwili. Nataka kujua undani kabisa wa familia yenu. Je, wapo ambao wanampinga au walikuwepo?
Hawakosi, hawa watu wa hivyo hawakosagi, lakini sisi kama familia ndio nguzo, kwamba unajua umeme hauwezi kuwaka without a transformer, sawa? Kwa hiyo transformer ikianguka umeme, aha, kwa transformer imesimama. Yeah.
Transformer ni mama na wewe.
Yeah.
Sawa. Ukipokea comment ambayo anasema unamsupport mama yako kwenye mambo ya kijinga, hiyo unaweza kujibu vipi?
Nitawaelimisha, nitawaelekeza. Yeah. Haya mambo sio ya kijinga kwa sababu yamekwenda mpaka kwenye dini, mpaka kwenye kufikia hatua ya ndoa. Hakuna ujinga hapo. Hakuna ujinga kabisa. Yeah.
Sawa. Ni kitu gani ambacho unawishi kukifanya siku ya harusi ya mamako?
Oh my God. Nitashindwa kusema. Yeah, I failed to explain more, but nitafanya surprise. Yeah. Kubwa. Yeah. Nina watu wangu watakuja kutoka nje kwa niaba ya harusi ya mamangu. Yeah. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vya ajabu sana, wataona watu, wasubirie, wakae katika mkao wa kusubiri. Yeah.
Sawa. Pengine ikitokea mama yako amepata mtoto mwingine kutoka kwa baba yenu mpya, hili kwako wewe utalipokea vipi?
Hey, wow, I can't believe it. Yani, I say nitakachukua katoto. I say, da, itakuwa
Atakuwa ni kaka mdogo
ha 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 ha. Sisemi, sisemi, si itakuwa nini, sijui, Mungu ndo anajua. Yeah, tuache tu.
na unawishi itokee.
Na wishi kabisa from bottom of my heart, na wishi. Yeah.
Sawa. Wewe na baba yako wa kufikia ambaye ni huyu mwenye umri wa miaka 27, pengine mna bondi yoyote baada ya kujuana, mmekuwa na uwezo wa kupiga story, kufanya nini, na ukimpsychology unamuona ni mtu wa namna gani
Namuona ni mtu ambaye kwanza hana tamaa. Alafu namuona ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kama pumziko, amepata.
na amepata? Okay.
Yeah. Yeah.
Sawa. Tuliona bibi ambaye ni mama yako aliweza kumzawadia zawadi ya gari, crown ya milioni 27 kijana huyu. Kama familia hilo mmelioneje?
Hakutaka kufanya makubwa zaidi kwa haraka kwa sababu magari kwetu ni kitu cha kawaida, sawa? Yapo. Yeah, mimi na gari, kakangu ana gari, wadogo zangu wana gari. Yaani gari ni vitu vya kawaida, sawa? Kwa sababu unajua ni yeye mwenyewe baba alichagua anataka gari ya design ile, lakini angetushirikisha sisi. Mimi napenda sana ningempa Hummer.
Yambahama.
Yeah. Ningempa Hummer kwa sababu ndo ingekuwa hadhi yake. Baba yetu alikuwa anapenda magari makubwa. Yeah. Baba yetu alikuwa anatumia magari makubwa. Prado. Umeona eh? Ya metallic silver hivyo. Kwa hiyo na baba yetu huyu tunataka naye aende katika nyendo za baba, apendeze, afanane na sisi. Yeah.
Sawa. Mama, mtoto wako anaongea sana bwana, ndio umemlandisha huyo au alilandishwa na baba?
Huyu baba yake.
Sawa. Unajisikiaje kuona mtoto wako anaungana na wewe anakusapoti na hapingi kwenye uhusiano wa wewe na kijana mwenye umri wa miaka 27?
Najisikia vizuri. Yaani najisikia vizuri sana. Huyu ndo pacha wangu.
Sawa. Unamwambia nini pacha wako?
Namwambia ndo hivyo, namshukuru vile vile kwa sababu yeye ndo tuko pamoja muda wote ule.
Sawa. Hongera kwa pacha mzuri.
Haya, asante.
Kanseli.